Unaweza kuona namna gani ambavyo taarifa hii iko serious kiasi gani, ambapo Jemedari Said naye ameweza kuigusia kuhusiana na taarifa hii mpaka hivi sasa. Kwa mujibu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, mabingwa wa soka Tanzania bara Young Africans hawajasajili mchezaji hata mmoja kwa maana ya kuongoza details zake kwenye mfumo wa usajili. Zimetolewa timu nne ambazo zitaiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Bin Karzumari ameweza kufichua hilo. Singida Fountain Gate, Azam FC pamoja na Simba Sports Club, halikadhalika Young Africans. Sasa Young Africans pekee kwenye hizi timu nne ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa ndiyo timu ambayo haijaweza kusajili ama sajili yao hazitambuliki, licha ya kufanya sajili zinazotisha kwelikweli hapa barani Afrika na vitu kama hivyo. Tuambie kile ambacho unakifikiria kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuhusiana na Young Africans usajili wao kutotambulika na shirikisho hili la soka nchini Tanzania TFF.